Kwa hisani kubwa ya wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe popote pale ambako upo, basi na shaka yote uko salama na uko vizuri sana. Karibu tuweze kuungana kwa pamoja na kuweza kupeana taarifa mbalimbali. Utakumbuka hii leo itakapotimu saa 9:30 alasiri itakuwa na mchezo wa Azam Sports Federation Cup, ikiwa ni nusu fainali ya pili mara baada ile ya kwanza kubugizwa ama kupigwa kunako uwanja pale Tabora, ambako ni Ali Hassan Mwinyi ndiko ambako walikokipiga ama pambano la kwanza la nusu fainali lilipopigwa na Young Africans ndio waliotangulia ama waliokuwa kwanza kutangulia kwenye hatua ya fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup mara baada ya kuipiga Biashara United bao 1-0 iliyofungwa na Yakub Sonia baada ya kupokea pasi safi ya Faisal Salim Toto Fei Toto. Hii ni moja pia ya rekodi nzuri sana kwa maana ya inasubiriwa mechi ya leo saa 9:30 alasiri kunako uwanja wa Majimaji pale Songea mkoani Ruvuma, ukiwa ni mchezo ambao unatazamiwa kwa kiasi kikubwa kwamba huenda ukawa ni mchezo wa kuvutia kutokana na kwamba tayari umeshakwisha kufahamu ni nani aliyetangulia kwenye hatua hiyo ya fainali michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Nusu fainali ya pili, Simba dhidi ya Azam. Hawa ni matajiri wa Dar es Salaam. Wengine ni wanalambalamba wa Azam kwa maana wa Kamikate kutoka Dar es Salaam, matajiri wa Dar es Salaam. Simba hawa ni miamba, unaweza ukasema hivyo, wa soka la hapa nyumbani kwa mara tatu mfululizo kwa maana ya mabingwa watetezi wa VPL, lakini pia ni mabingwa watetezi wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Hii leo wanacheza na Azam ambao walikutana kwenye hatua hiyo hiyo katika msimu uliopita na kuweza kuwaondosha na kutinga kunako hatua ya fainali kukutana na Namungo ambao waliweza kuwafunga kunako hatua fainali kunyakua kombe hilo. Sasa Simba wanakutana na Azam kunako hatua ya nusu fainali hii, ama mara hii ikiwa ni Songea kunako uwanja wa Majimaji pale Songea, uwanja ambao kwa kiasi kikubwa sio uwanja mzuri sana kwa maana kwenye pitch, lakini ndiko ambako umepangiwa kuchezwa mchezo huo. Sasa tukitazama kikosi cha Simba pamoja na Azam mwenyewe, huku pia wakifahamu kwamba Yanga tayari ameshakwisha kutangulia kwenye hatua ya fainali. Kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa amesema kulingana na kikosi chake kilivyo, kuna mifumo mitatu kama dawa ya kuimaliza mechi mbili muhimu za Azam pamoja na Yanga. Gomez amesema amefanya kikao cha masaa kadhaa na wachezaji wake kuwaeleza umuhimu wa mechi hizo, ile ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup nusu fainali dhidi ya Azam pamoja na Yanga katika ligi, na akiwasisitiza kwamba hakuna masihara hata sekunde moja. Amesema mara baada ya kuliona hilo katika mazoezi alifanyia pia kazi mfumo mitatu ambayo watakwenda kuitumia yote au wowote kulingana na wapinzani wa siku hiyo watakavyoamka, lakini akaongezea kwamba wachezaji wote wameelewa na wameahidi kwamba kutekeleza kwa vitendo na kuwapa raha mashabiki wao. Mfumo wa kwanza ni ule wa 3-5-2 ambao wanasema waliutumia katika mechi ya Mbeya City. Tulianza mabeki watatu, viungo watatu wakisaidiana na mabeki wa pembeni wawili wanakuwa watano pamoja na washambuliaji wawili, alisema Gomez, na kuongeza kuwa tofauti na huo tunaweza kutumia pia mfumo wa 4-2-3-1 ambao umekuwa ukitumika tangu msimu tumeanza, na kama mpinzani wetu atakuwa na ufahamu huu tutabadilika kulingana na mechi hiyo. Mfumo huo pia unakuwa na mabeki wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu washambuliaji na striker mmoja. Kati ya Meddie Kagere, Chris Mugalu au John Raphael Bocco, moja wapo ataanza kulingana na kiwango alichokionyesha katika mechi iliyopita mazoezini. Ameongeza kuwa kocha huyo Mfaransa, ukiangalia kasi ya ufungaji ambao pia wameonyesha Kagere, Mugalu pamoja na Bocco, muda mwingine inakuwa ngumu sana kutumia mmoja wawili kukaa bench, maana yake inakuwa kinyume, wanaanza wawili na mmoja anaingia baadaye. Lakini pia mfumo wa 4-4-2 unatufanya pia kucheza soka la kushambulia zaidi kwa kutengeneza nafasi ya kufunga, ambao kama wakishindwa hao mastriker kutotoa nafasi kwa viungo kufunga. Amesema mechi ya Azam tukishinda tunakuwa na nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Tutakuwa na fainali tayari kwa Young Africans, manake Simba bingwa mtetezi, amesema kocha huyo ambaye anataka kutumia mchezo wa Young Africans kutangaza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ili mechi zingine ziwe zawadi kwa mashabiki na kuweka heshima. Hii ni moja pia kati ya vitu ambavyo vimetazamiwa kwa kiasi kikubwa na inaweza pia ikawa bora zaidi na nzuri zaidi kwa kile ambacho mambo yanaweza kawa kwa upande wao. Lakini ukitazama pia Simba na Azam zimeweza kuziba majimaji kwa maana ya kile ambacho kimetazamiwa kwa kiasi kikubwa.
Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa saa 9:30, unaweza ukasema jioni ama alasiri, kuelekea kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam kati ya Azam na Simba uliopangwa kupigwa saa 9:30 kwenye uwanja wa Majimaji Songea. Tayari mashabiki wamejazana kwenye barabara zinazozunguka uwanja huo, ikiwa ni asubuhi bado. Licha ya hali ya hewa ya Songea kuwa ya baridi kali, lakini mashabiki wengi wa Simba na Azam na wadau wengine wa soka wamepanga mistari kwenye barabara ya nje ya uwanja huo wakisubiri milango ifunguliwe waweze kuingia ndani. Kuja huko kwa mashabiki kati ya barabara pia hizo kimesimamisha shughuli za usafirishaji kupitia barabara hizo, kwani hakuna gari inayopita kutokana na watu wengi katika barabara hizo. Sambamba na hilo pia viongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, Simba na Azam na wanahabari wameonekana kwa wingi mjini Songea, kila mmoja akitekeleza majukumu yake. Mshindi wa mechi ya hii leo atakutana na Yanga kwenye mchezo wa fainali mara baada ya wanajangwani hao kutinga fainali jana kwa kuifunga Biashara United bao 1-0 kwenye mechi ya nusu fainali iliyochezwa mkoani Tabora. Inatazamiwa kuwa mechi ya vuta ni kuvute. Hii ni mara baada ya Simba wenyewe ambako wanasema wanaitamani sana fainali dhidi ya Yanga ambao tayari wao wametangulia. Sasa kikosi cha Simba kinachotarajiwa kucheza ama kuingia kwenye mchezo wa hii leo ni kikosi ambacho huenda kikawa hakina mabadiliko makubwa, japo ni ongezeko tu la umakini na namna ambavyo kocha mwenyewe Didi Gomes da Rosa atakavyoingia katika mchezo husika na kile ambacho atapanga kuweza kukifanya katika mchezo huo, kwa maana ya approach yake kwenye mchezo husika. Inatarajiwa kwamba huenda Tadeo Lwanga karejea kwenye kikosi. Hii ni mara baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City, ni kutokana na sababu tofauti tofauti ambazo zilielezwa hapo awali, lakini hivi sasa inadaiwa kwamba yuko tayari kuweza kurejea na kuanza kwenye kikosi hicho. Mchezaji ambaye anakosekana moja kwa moja ni Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye inadaiwa ni majeruhi, na hivyo pia huenda hii ikaongeza nafasi kwa mtu kama John Raphael Bocco kuweza kuanza na mtu kama Meddie Kagere ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa hapati nafasi kwa siku za hivi karibuni. Yanga wenyewe na Biashara ilikuwa ni mechi nzuri sana, kwa maana ukitazama approach ya mchezo namna ambavyo ilikuwa na namna ambavyo ilitumika kuonesha kweli hii ni nusu finali ya Azam Sports Federation Cup. Ni michuano mikubwa ambayo imekuja vizuri sana. Huenda kocha akaanza na Aishi Salum Manula golini kama kawaida, badala ya Beno Kakolanya alianza kunako mchezo wa Mbeya City, lakini Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior wakaaminiwa tena kwenye mbavu ya kushoto na kulia. Eneo la katikati Pascal Serge Wawa na Onyango wamerejea, wako vizuri na bado huenda kocha akawaamini tena kileo. Lakini katika eneo lingine ambalo huenda akawatumia wachezaji wengine ni pamoja na Erasto Edward Nyoni pamoja na mwenzake Tadeo Lwanga kwa sababu ya uzoefu, lakini pia aina ya mchezo ambao wanakutana nao kwa siku ya kileo. Lakini huenda pia tukamshuhudia Bwalya pamoja na Louis Miquissone na Chama wakianza kwenye mchezo wa hii leo, na benchi anaweza kaanza Morrison, lakini pia Mzamiru Yassin. Kama hatoanza manake Nyoni anaweza akaanzia bench, lakini kama Mzamiru ataanzia bench manake Nyoni ataanzia ndani kwa maana kwenye first 11 ya kikosi hicho. Unatazama ni mchezo wa aina gani? Maoni yako pia ni muhimu kwenye hili, unaweza ukaniandikia moja kwa moja, niko tayari kuweza kusoma kile ambacho utakuwa umekiandika, lakini pia mtazamo wako ni muhimu zaidi kuelekea kwenye pambano hili kubwa na la kuvutia kwa pande zote mbili, kwa maana ukiangalia Azam pamoja na Simba wenyewe, timu ambazo ziko vizuri sana katika nyakati hizi, kwa maana ukiangalia Prince Mpumelelo Dube inadaiwa kwamba amerejea mara baada ya kuwa kwenye majeraha kwa muda fulani. Mpiana Moses ni mchezaji ambaye ameanza vizuri pia, amefunga mabao mawili hivi juzi, lakini pia wako wachezaji tofauti tofauti wa Azam. Idi Seleman Nado amekuwa hatari sana kutokea pembeni, amefunga mabao 9. Kwa hiyo utaona anatokea wing ya pembeni, lakini amefanikiwa kufunga mabao yote hayo. Lakini upande wa Simba, safu yake ya ushambuliaji ya wachezaji watano wamefanikiwa kuweza kufunga mabao 52. Nikimzungumzia Meddie Kagere, nikimzungumzia John Raphael Bocco pamoja na mwenzake Chris Paul Mishu Mugalu, lakini Louis Miquissone pamoja na Chama. Ukiunganisha idadi ya mabao ambayo ameweza kufunga ni 52. Kwa hiyo tena ni safu hatari zaidi ya ushambuliaji ambayo imetengenezwa na Didi Gomes da Rosa Mfaransa, wanamuita La Professeur. Karibu sana, acha maoni yako hapa. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu, kujuzana kupeana taarifa hizi tofauti tofauti.